Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Albert Ojwang Mada, najua Wakenya wanasahau haraka sana, lakini lazima ukae na details za kutosha. So former Central Police Station OCS Samson Taalam and co-accused denied bond. High Court Judge Diana Kavedza says suspects will interfere with prosecution witnesses. Sasa huyu hapa OCS Taalam huyu si ndo kipindi kile Albert anauawa ndo alikuwa in charge ya pale kituo cha polisi Central au niseme Central Police Station. Kwa hiyo inamaanisha alipokea simu nyingi sana kutoka kwa mkubwa kwamba kuna mtu analetwa hapo na watu ambao ni mwatuma. Umeelewa? Mtu ambaye namzungumzia hapo ni Lagat. Si unajua Lagat ndo issue ilikuwa inatoka kwake, anatumana vijana huko sijui Migori ama Homa Bay, wakamleta kijana Nairobi. Sasa kumuingiza Central Police Station lazima mkubwa amepiga simu. So kesi inaendelea, kesi imeendelea and sasa hivi OCS Taalam ndo amefungwa, amebaki ndani huko and anajaribu kuomba kama anaweza akatoa kitu ni kitu ana, yani kwa lugha nyepesi kabisa, mimi sitaki kutumia mavingereza vingi nije nikakuchanganya. Yani kuna kitu kidogo yeye anataka itoke afu yeye atolewe huku nje, lakini sasa hawa ambao wanasikiliza kesi they are like tukikuachilia utoke nje, kuna wale ambao tunawaita witness. Sasa hawa witness bwana, hatutaki bwana wavurugwe, kwa sababu tumeona kesi nyingi sana. Unakuta bwana kuna kesi inaendelea, mtu anakuja kuachiliwa, yule witness anauawa. Sasa unajua witness naye kama hayupo, kesi haiwezi ikaendelea, and ndio kitu ambacho nadhani wanaogopa. Kwenye hii video nataka nizungumze na junior police officers. Nataka mnisikilize vizuri sana. Hapa kuna lessons nyingi sana ambazo yani kama hautokuwa umejifunza basi mimi sijui hata unaishi dunia gani. Yani hizi ni lessons ambazo yani kila siku nataka kabisa unaishi nazo kwenye kichwa chako. Yani ukiona dalili za vitu kama hivi hapa kutokea, achana nayo tu, yani hata kama ndo kazi achana nayo, kwa sababu zitakuja kukuumiza bure. Kwa mfano leo hii OCS alichukua oda, ndugu yangu, oda ambayo alichukua inamhangaisha mpaka dakika hizi hapa tunaongea. Akina Mukwana, akina nani wale ambao ndo waliambiwa mguse kidogo tu. Wewe unadhani unamgusa kidogo, unaenda unampiga, unamuua, kesi inabaki kwako. Kuna vitu vingine ambavyo yani kama hawakujifunza hawa maafisa wa polisi wadogo wadogo, mimi sasa sijui nitawasaidia vipi. Kwenye hii video nitajaribu kuelezea moja baada ya nyingine ni vitu gani hivi ambavyo unataka kuishi navyo kwenye kazi yako hiyo ya kila siku, kwa sababu usipochunga utaweka familia yako kwenye matatizo mengi sana ambayo wewe ungeavoid na ungesema jamani, hii sifanyi kwa sababu nina watu ambao wananitegemea, na in case nifanye ujinga kama huu hapa au kama hii hapa, nitakuja kujiletea shida ambayo mimi sijui hata nitatoka vipi. Kabla sijaendelea, nina taarifa kwa team Double Updates, na mnajua namna ambavyo huwa tunafanya each and every month, tunawashikilia mikono watoto yatima, watoto walemavu. So this time round tumepata kesi ya Koyonzo Special School, and chukua dakika zako chache tu na kuomba uiangalie video hii hapa, alafu ndo tuendelee.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen.
Like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musondi. Beverly Musondi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physical impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer RVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. We also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team, our team double update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we will really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Shukran na asante sana wewe ambaye tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kuwasaidia watoto hawa. Mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa, and mimi naamini tutaweka alama sehemu ambapo tutaweza. Kwa mgeni na ambaye anashangaa tunafanya vipi hii hapa, each and every month tuna team hapa Double Updates Family ambayo huwa tunakaa pamoja, tunashirikiana, tunachanga kidogo kidogo, tukifanikiwa kupata kitu tunaingia mtaani, tunawashikilia watoto yatima na watoto walemavu, na sidhani kama tunafanya dhambi, na sidhani kama nafanya dhambi kuwaambia tushirikiane kwenye kuwasaidia watoto hawa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye analazimishwa. Wewe kama umeguswa, kama unataka kuungana na sisi, nambari yangu ndio hiyo hapo. Unaweza ukacontribute mahindi, maharagwe, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo ambavyo tunavihitaji kila siku. And mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. So yeah, mambo ni kama hayo. Sasa before nikupe matangazo, mimi nataka nikupe kitu kimoja wewe afisa wa polisi, junior police officer, ambaye ulipata story hii hapa ya kina Talam, Mukhwana, Lagat, wale ambao walitumwa, Albert Ojwang na hiyo story nzima. Kitu cha kwanza, tafadhali weka kwenye kichwa chako kwamba accountability must reach all levels. Nisikilize vizuri, accountability must reach all levels. Acha nikwambie kitu, 17 police officers involved, yani kuanzia kwenye arrest, transport na detention have been declared suspects by IPOA. Sasa wewe jifanye mimi nilimsafirisha tu, mimi hata sikumgusa, mimi nilimwachia. Sikiliza, Utakuja kuletea familia yako shida wewe police officer. Wewe si unasema ulitumwa tu, wewe ulitransport tu ukaacha. Wewe ni suspect. Na possibility ya wewe kubaki kwenye shida yani ipo juu kabisa. Wewe sema tu mkubwa alikutuma. Siku mkubwa atasema hakujui, ndo utakuja kujua wenyewe vitu viko serious. Accountability must reach all levels. Yani si ulihusika kwa namna moja au nyingine na marehemu, shauri yako. Uchunguzi utafanywa, utakuwa suspect, mkubwa atakuruka, shauri yako. Na nimekwambia kitu cha pili hapo kwa accountability must reach all levels. Senior officers including the OCS, si ndo tunamuitaga officer commanding station, si ndio? Duty officers, cell sentry officers on report at that, yani have all been interdicted or suspended. Wote ambao walikuwa wanafanya kazi muda huo tukio lilitokea, wote hawapo tena kazi. Lazima kesi isikilizwe, lazima ifuatiliwe. Unaanza kuonekana muuaji. Yani shida ambayo hata upo, yani mtu ambaye hata hukuwa na noma naye kabisa, yani wewe, yani wewe ulifungua tu sela akaingia. Hauna, wewe hujui chochote, unakuwa kwenye shida. Hakikisheni bwana, msije mkajiletea shida. Kila mtu ambaye alihusika hapa. This shows that junior officers alone cannot be held responsible. Systemic oversight is needed. Yani hapa, me I'm telling you. Yani wewe unaweza ukafikiria bana, mimi nilifanya yangu ambayo nilikuwa nimeambiwa. Sawa, ulifanya yako ambayo ulikuwa umeambiwa. Lakini so unaona uchunguzi ukifanyika na wewe unakuwa part ya watu ambao lazima waangaliwe walifanya nini na nini na nini. Yani hakuna hapa kuruka kamba. Utafuatiliwa na itakuletea shida. That's the only thing mimi naweza nikakwambia. Hiyo ni lesson ambayo unataka kuwa umelearn kama afisa wa polisi. Anyway, before niendelee, nina matangazo hapa kwa ndugu zangu wa Washington DC. Matangazo yenyewe mimi naamini itakurahisishia mambo wewe ambaye uko huko Marekani na una miss vitu vingine vya hapa nyumbani. Mimi nazungumzia vyakula na vinywaji. Kwa hiyo hii ni restaurant ambayo inakupa mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo pata taarifa hii hapa alafu ndo tuzidi. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Aya, sawa. Ukifika Serengeti Restaurant and Lounge, sema Double G amekutuma ama Brian amekutuma, eh? Wakutengenezee mboga tamu, mboga nzuri imetoka huko nyumbani, yani ugali fulani white nzuri kabisa. Hivi vitu bana mnavimiss, si ndio? Samaki fulani nzuri, kula, kaa na marafiki zako pale, enjoy mziki wa nyumbani. Yani ni hoteli ya nyumbani Kenya ambayo iko huko Washington DC, Marekani. Kwa hiyo see, you know the vibe ukiingia pale and utaenjoy sana. Number 2, tuendelee hapa.
Hizi ni key findings ama lessons ambazo maafisa wa polisi wadogo wanataka kabisa wamejifunza kutoka kwenye kifo cha Albert Ojwang, Lagat, OCS, sijui kina nani wale Mukhwana, wote ambao walihusika kwenye kifo cha Albert Ojwang. Number 2, following orders is not a legal cover if orders are unlawful. Sema Kiingereza hapo kimekaa vizuri. Sasa acha nikupe hii hapa. Unaona huu Constable James Mukhwana statements indicate that junior officers were told to follow orders. Yaani ukifuatiliaga hiyo kesi vizuri, msikilize huo Mukhwana, yeye anasema bana, sisi tulikuwa tunaambiwa tu kitu cha kufanya kutoka kwa nani? DIG Lagat. Unipata kupitia nani? OCS Taalam. Ndugu yangu niambie hapo, unatoboa vipi hapo? Unatoboa vipi hapo? Wewe kwanza umempiga, umemuumiza. Yaani upo, yani upende usipende, yani hautatumia hiyo tactic ya nilitumwa. Yaani aliyekutuma anaweza kaa hata anakwambia jamani, mimi sikukwambia umuue. Na hivyo tu ndo kesi imekuwa nani. Sikilizeni, fear of repercussions for questioning orders is a serious issue. This suggests that in police culture there may be disincentives for junior officers to refuse unlawful instructions. Ndugu yangu, kataa tu. Yaani kama unaona kabisa ieleweki, sio kwa ubaya, lakini uliza wewe, uliza maswali. Sometimes inaweza ikakusaidia. Though sasa nimeambiwa ukiuliza swali unaweza ukafukuzwa. Najua kuna afisa wa polisi sasa hivi ananiangalia and he or she is like, OCS wetu na ninavyomjua aniambie kitu nikatae. Hapo nitakuwa nimefukuzwa bwana. Nitakuwa nimepelekwa Boni huko, Boni sio wapi huko Ethiopia huko. Uende ulinde huko majambazi. Unashindwa sasa hapo utafanya nini? Anyway, kitu cha tatu ambacho nataka ufahamu wewe kama afisa wa polisi. Transparency has major consequences. Yes, in fact, angalia inconsistencies in police statements. Initial claims that Ojwang died by hitting his head against the wall versus autopsy evidence of blunt force trauma, neck compression. It is, unaona vitu kama hivyo sasa. Unaanza sasa kuleta to story, unaanza sasa kufunika boss wako. Hujui sasa ndo unajichanganya. Hujui boss wako mwenyewe anaweza akaweka kwenye kona na akakubali kwamba yeye jamani ilikuwa hivi na hivi na hivi. Sasa wewe ongea tu wewe unavyoongea. Itakuja kukubadilikia na itakuwa ni vibaya sana. Angalieni CCTV cameras, surveillance evidence, occurrence book records, blood evidence. Yani hizi zote zili play role kubwa sana. So there were indications that CCTV systems have been interfered with. So unaona vitu kama hivyo. Haya, sasa yule jamaa wa CCTV na yeye pia yuko kwenye shida. Always do the right thing. That's it. Always do the right thing. Mimi ni afisa wa polisi. Huyu jamaa aliletwa hapa kwa sababu ya ABCD. Umeandika hii ndo sababu. Yani wewe make sure kwanza hakikisha huyu jamaa yuko safe in case of anything. I'm telling you. Mmeona pia IPOA ina play a very crucial role kwa sababu IPOA has been active in taking statements, gathering forensic evidence, declaring suspects, pushing for reforms. But again, the other side ndo imekuwaga na ma issues kwa sababu kuna wakubwa ambao sometimes wanataka kupunguza makali na kazi ambayo wanataka kufanya IPOA. Kwa hiyo unakuta wanataka kuwaingililia na nini na mambo kama hayo. Tunaenda hapa hatujapata kitu, sorry, kitu ambacho kinatakikana. But again, the public and parliament scrutiny has compelled police leadership to act or interdict, suspend, to allow investigations. Yes. So number 5, the risk to junior officers if systematic corruption or wrongful orders exist. Mtu kama Mukhwana reports a culture of cover-ups among officers and that he initially gave a false statement as part of pact among colleagues. Sio kama unanielewa, consequences for whistleblowing or speaking up are serious. Yeah. Unakutaga hey, sasa hapa itakuwaje sasa? Hapa itakuwaje? Like nitasemaje? Imagine utasema hivyo ukijaribu kucover, lakini vitu vikikuja kuumana utakuja kuongea ukweli. Once unaongea ukweli wakati ulikuwa ushaongea uongo, hapo ndo unajipataga kwenye shida.
Kuna namna sasa jamii inakuangalia, kuna wale ambao wanafanya uchunguzi, kuna namna wanakuchukulia, yani unakuwa ni mtu hufai tena, hufai kwenye kitu hata ambacho uko unajua, hauko umejitayarisha, uko na hata hujui kama ingetokea hivyo. Haya, need for procedural reforms and protection of detainee rights. Evidence has shown violent trauma inconsistent with self-harm stories, the need for proper medical checks for detainees, prompt hospital transfers, transparent incident reporting. Tafadhali afisa, ukiona huyu jamaa hali yake sio sawa, ukiona hali yake sio sawa, wewe hakikisha tu una communicate kwa wakubwa ambao labda hata walikuwa wamewaleta. Make sure huyu jamaa umejaribu wewe unavyoweza. Kama ni kwenda hospitali, huyu mtu aende hospitali. Kama kuna right yake wewe unadhani kabisa nataka kupata, wacha apate. Usianze kufanya kichwa ngumu, usianze kujifanya wewe ndio unajua, usianze kufanya wewe ndio sasa aliyetumwa sasa kupunish au kufanya nini. Hey, make sure you're doing the right thing. Kabisa, mimi I always say that you just do the right thing. Ndio kitu ambacho itakuja kukuokoa. La sivyo, yani usipokuwa serious. Haya, mimi sometimes naongeaga hivi watu wengine wanafikia kama mchezo mchezo, but again that's the truth. Moral dilemmas and personal responsibility. Some junior officers seem to have been compelled by orders. Others felt guilt, someone like Mukhwana, and changed their statements. The tension between obedience, duty, and moral, legal obligation comes out clearly. Sio kama tuko vizuri. So kufikia hapo, wewe kitu acha tu kiendelee kukuambia kwamba boss wangu huyu amenituma, mimi siwezi nikaenda kinyume naye. Wewe before boss wako akutume, kaa naye chini. Kaa naye chini kabisa. Muulize bosi, yani hapa sasa vipi hapa ikienda hivi itakuwaje sasa? Heri tufanye hivi, tufanye hivi. Just do the right thing. Make sure you're doing the right thing. Ikikubadilikia wewe hata sijui utafanya nini. Hakunaga urafiki kwa kazi. Leo hii unaweza ukaona kabisa urafiki, lakini sasa wewe hujui wewe kitu ambacho una invite au matatizo ambayo wewe unajiingiza itakuja kukuletea shida sana. So make sure you're doing the right thing. And mimi naamini kila kitu kitaenda sehemu ambapo inatakikana. So ndo hayo ambayo nilitaka kukupa kuhusu Albert Ojwang na kesi ambayo inaendelea. Wacha akina Mukhwana wakae huko ndani ndo wajifunze, na I hope wengine pia wamejifunza. Tufanyeni the right thing. Nimerudia, nimerudia, nitarudia, nitarudia. Let's do the right thing always. Na maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye.